Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Jumapili hili ni vyema tutafakari kidogo kama vile familia zetu zinaendelea kuwasiliana kama wazazi na watoto wetu tunaongeleshana, kama kuna uhusiano bora, uhusiano wa upendo kwanza, lakini tena wa mazungumzo, uwasiliano. Tajua tusiposikizana ni vigumu sana kuelewa kila mmoja anataka, analenga, angelipenda. Hayo yote tunaanza sasa kujaribu kujua, na hapo ndipo tunakosana kuelewana katika kijamii. Vile vile tu katika jamii, baba na mama lazima wazungumze sana ili wakaelewana jinsi shida zile zinawakumba, kuelewa hata jinsi watakavyo walea watoto, ama shida ya mtoto mmoja ni tutaitatua namna gani, ama tu mipangilio ya uendelezaji wa mambo yenyu, mipangilio, kuinua hali ya familia. Hayo yote lazima kwanza kabisa yaanze kwa mazungumzo. Mwaka huu wa matumaini tunataka kuombea sana matumaini katika familia. Tulizungumzia juzi juu ya uwasiliano bora kati ya bwana na bibi, bibi na bwana, mazungumzo, kuelewana, mapenzi ya kuheshimiana, mapenzi ya kusameheana, na tena hata kusaidia mwenzako kwa kumpa moyo wakati shida zimekuja, wakati labda ameshindwa, wakati kuna jambo alijaribu lakini hakufaulu. Hayo yote ndiyo inajenga uhusiano bora wa kijamii, na tunaiombea matumaini kwa familia. Msife moyo kwa sababu ya shida ambazo zinakuja katika familia zetu. Lakini leo naomba tuangalie uwasiliano bora na mazungumzo ya wazazi na hasa vijana wanarika. Wazazi wetu wapendwa, lazima tuwape wanarika fursa yao. Lazima tukaweza kuweka muda wa kuzungumza, kuwasikiza na kuwasiliana vyema na wanarika. Angalia katika Injili Takatifu, Yesu Kristo aliyekuwa kijana alipofika umri wa miaka 12 walienda na wazazi wake Maria na Yusufu kule Yerusalemu, na alikuwa na nia ingine ambaye Roho Mtakatifu alimuongoza, na mwishowe hata wazazi hawakuelewa yaliyotoka. Ni Luka sura ya 2 kutoka mstari wa 42. Na Yesu alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake wazazi walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa, wakarejea Yerusalemu huko wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu yake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?"
Wazazi wapendwa, msife moyo, msiwe na hofu wakati labda vijana wetu wanaingia katika mipangilio ambayo sisi hatufahamu vyema. Lakini ni vyema kama Maria na Yosefu waliofanya, kuwapa muda na fursa ya mazungumzo, kuwazungumzia. Tutenge nyakati za kuwasikiza, sio tu kuwashauri, kuwasikiza vijana wetu, kuwasikiza ni nini unapanga, fikira zako ni gani, nia yako katika maisha ni gani, unataka kupitia na kufanya kazi gani. Mara nyingine wanapochagua kazi ambazo wanalenga, sizo kazi zile sisi kawaida tumezoea. Lazima tuwasikize, na tukiwasikiza tuwaulize watueleze kwa kina mbona hilo jambo linawavutia, na labda sisi hata tutaelewa, na hivyo tutaweza kuwasimamia, tutaweza kuwasupport katika hayo mipangilio, na hivyo maelewano hayo yataleta uhusiano bora na hata kwa mambo ingine ambayo tunaweza zungumzia. Tusiwe tu wa kukasirikia vijana wetu. Tuketi, tukienda kuwatembelea wale walio shuleni, wanarika, sio tu kula chapati na kula kuku. Tenga na uweze kuwa na mazungumzo na huyo kijana na huyo msichana, ili ukaweza kuelewa ni nini inatukia humo shule, ni nini inawasumbua roho, ni nini inawapa furaha, ni wapi wamefaulu na kushinda vyema. Hayo yote yanatokea kwa mazungumzo na masikizano. Ndio tusipowasikiza siku hizi hawaendi ama hawajielezi jinsi tulivyojieleza tukiwa vijana. Wako na muda wao, na ndivyo inatakiwa hata sisi tuweze kupata hiyo stesheni, yani tune in, tuweze kuelewa wanajieleza namna gani, ili nasi tuweze kuwaeleza na kuwazungumzia kwa njia na maneno watakayoelewa. Katika makanisa yetu tumeendelea kujaribu kuwa na fursa hii ya kusikiza vijana wetu. Ningeliomba tuendelee vivyo hivyo katika makanisa, tutenge nyakati za kuwasikiza, na tena tuwape kazi, tuwape jukumu ya kufanya, ili wakaelewa hata hao wana yale inatakiwa watimize, sio tu kupokea, ila hata hao kutoa, kusaidia, kuinua, kuhudumia. Na wanapohudumia wataweza kukua hata katika ufahamu wao wenyewe. Tujaribu tena kuwa na fursa ambayo tukiwaombea sio tu kuwa laani na kuwatoa makosa, ila hata kuwapongeza wakati wamefanya mema. Nanyi vijana wetu, tunaomba mtuzungumzie kwa njia ya heshima, kwa sababu pasipo na heshima ni ngumu sana kwa wazazi wenyu kuwasikiza. Kabla ya jambo lolote, waonyeshe heshima kwa wazazi, heshima kwa wale wana umri mkubwa kuwaliko, heshima kwa mapadre, kwa wale wamepewa jukumu ya kuwafundisha. Na baadaye kwa heshima tutaweza kuwa na discussion, tutaweza kuwa na uwasiliano, tutajadiliana, tutaweza kusikizana na kutatua ni nini tuwaweza kuwasaidia, kwa sababu kuna shida nyingi zimewakumba na labda kuna suluhu tulio nayo. Basi heshima kubwa itawasaidia. Leo hii tuombe Maria, Yosefu na Yesu mtoto Yesu atusaidie tukaweza kujenga uwasiliano bora kati ya wazazi na wanarika. Tuwasaidie kuelewa hayo nia ya Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Amina.